Jumatano, Jumatano, Jumatano ni siku inayoongozwa na sayari ya Mercury. Mercury ni sayari ya kwanza kutoka kwenye jua. Kwa hiyo waliozaliwa siku ya Jumatano ni bora sana hawa jamaa. Ni bora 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 mno kwa sababu sayari ya Mercury ndo sayari pekee inayoongoza akili na mawasiliano na safari fupi fupi. Kwa hiyo ni bora sana. Utajuaje kama wewe unaasiliwa na sayari ya Mercury? Utajuaje kama wewe unahusika na siku ya Jumatano? Mercury inaongoza siku ya Jumatano, lakini pia inatawaliwa na sayari ya Mercury kama nilivyosema. Watu waliozaliwa siku ya Jumatano wanaongozwa na nguvu ya Mercury, au watu wenye majina yanayoanzia na herufi C, O au F, R. Majina yanayoanzia na herufi C, O au F au R, au wenye vibration number ya namba 5, waliozaliwa tarehe 5, tarehe 14 au tarehe 23, au wenye herufi E, N, W. Watu ambao wana vibration number, yani jina lako zima tukipiga mahesabu tunapata namba 5. Kama jina lako tunapata namba 5, basi ujue wewe unaongozwa na vibration ya siku ya Jumatano ambayo ni sayari ya Mercury. Sasa ni watu gani ambao wana vibration ya namba 5? Utajuaje kama wewe una vibration ya namba 5? Ukipiga hesabu kwenye jina lako zima unaweza ukapata namba 5, au kama una herufi hizi hapa E ya A, N ya Nuru, W, basi wewe unahusika moja kwa moja na namba 5. Sasa nataka tuchimbe deep, muweze kuelewa namna ambavyo sayari ya Mercury inavyoasili hawa watu waliozaliwa siku ya Jumatano. Sawa, muweze kujua jinsi inavyowasili, kwamba wanaathirika vipi hawa jamaa waliozaliwa siku ya Jumatano. Mara nyingi mila nyingi za unajimu na numerology huhusishwa na sayari ya Mercury ambayo kwa Kiswahili mara nyingi huitwa Utaridi au Utwaridi. Wengi wao wanaita sayari Utwaridi, wengine Utaridi, lakini inazungumzia kitu kimoja ambacho ni Mercury. Sawa. Sifa za Mercury. Mercury inawakilisha mawasiliano, akili na maarifa, biashara, uandishi na kusoma, usafiri wa karibu, lugha na mazungumzo, uwezo wa kujifunza haraka. Watu waliozaliwa Jumatano wana akili za haraka, wanapenda kujifunza vitu vipya, wana kipaji cha kuongea na kuandika, ni wafanyabiashara wazuri mno, wana uwezo wa kuzoea mazingira mapya. Upande wa mwanga au upande wa positive kwao, wana uelewa wa haraka sana, wana ujanja wa kibiashara, wana uwezo wa kutatua matatizo, wana kipaji cha kufundisha na kuelekeza watu. Upande wao wa giza au upande wao negative au dark side yao, huwa wanabadilika badilika sana. Mara nyingi huwa wanakosa utulivu na mawazo. Wana mambo ya udaku na maneno mengi kupita kiasi. Wanaweza kuanzisha mambo mengi bila kuyamaliza. Numerology, katika mifumo mingi ya numerology, Mercury huhusishwa na namba 5. Namba 5 huwakilisha uhuru, mawasiliano, mabadiliko, safari, ujasiri wa kujaribu vitu vipya.
Rangi gani ambazo zinahusishwa na siku ya Jumatano, lakini pia hawa watu wa Mercury au waliozaliwa Jumatano wakizitumia zitawapa manufaa kwao. Rangi zinazohusishwa na Mercury ni kijani, kijani kibichi, mchanganyiko wa rangi nyepesi unaowakilisha ukuaji wa akili.
Mercury.
Herufi zinazohusishwa na namba 5 katika mfumo wa Chaldean numerology. Herufi zingine ambazo mara nyingi huwa zinahusisha sana kwamba zinahusishwa na siku ya Jumatano ni E au herufi E au H au N au X. Watu wenye herufi X, watu wenye herufi N, watu wenye herufi E, wenye herufi H na E, N na X pia huwa wanahusishwa sana. Ingawaje kwenye namba kama tulivyosema vibration zao zinasoma O au F R.
C
Jumatano ina nguvu ya Mercury ambayo ni utwalidi. Tunasema Mercury ni sayari inayohusishwa na akili, lugha, biashara, maarifa na mwendo. Katika unajimu wa jadi, Jumatano huonekana kama siku ya shughuli za kiakili na mawasiliano. Nguvu za Jumatano ni akili na maarifa, kujifunza kwa haraka, kukumbuka taarifa kwa urahisi, kupenda kuuliza maswali na kufanya utafiti, uwezo wa kuona pande tofauti za jambo moja, mawasiliano, kipaji cha kuzungumza, uandishi, ufundishaji na ushawishi. Wana uwezo wa kuunganisha watu na mawazo. Biashara, uwezo wa kufanya mazungumzo ya kibiashara. Kupata fursa kupitia mitandao ya watu, kufuatilia mabadiliko ya soko kwa haraka. Upande wa mwanga, upande wa positive kwa hawa watu. Ni wenye akili pevu, ni wajanja wa kutatua matatizo, wachangamfu, na wenye urafiki mwepesi wa kujifunza teknolojia mpya. Upande wa giza, upande negative kwao, dark side ya upande wao, mawazo mengi kupita kiasi. Mara nyingi wanakuwa na mawazo mengi kupita kiasi, kutokuwa na subira, kubadilisha maamuzi mara kwa mara, kuzungumza kabla ya kufikiri, kukosa utulivu kwa muda mrefu. Namba yao ni namba 5 kama tulivyosema. Namba 5 inawakilisha uhuru, safari, mabadiliko, mawasiliano, udadisi. Watu wenye nguvu kubwa ya namba 5 mara nyingi hupenda kusafiri sana. Wanapenda kusafiri sana. Pia wanapenda kukutana na watu wapya, wanapenda kujifunza mambo mapya, biashara na mauzo. Lakini wanaweza kuchukia kufungwa au kuwekewa ratiba kali, mazingira yasiyobadilika, huwa wanachoshwa sana. Udhibiti wa kupita kiasi, hawapendi kudhibitiwa sana, wanapenda uhuru sana wa watu. Kazi zinazoendana na Mercury ni uandishi wa habari, ualimu, uuzaji wa masoko, biashara, teknolojia ya habari, utangazaji, tafsiri za lugha, ushauri wa mawasiliano. Rangi zinazohusishwa mara nyingi tulivyosema hapo awali ni kijani, kijani kibichi, kijivu, chepesi. Sawa, Hawa watu ndo rangi zao. Sehemu za mwili zinazohusishwa na Mercury katika unajimu wa jadi na mfumo wa neva, ubongo, mikono, vidole, mabega, lugha na usemi. Siri ya kimsingi ya Mercury katika mafundisho mengi ya unajimu, Mercury huonekana kama nguvu ya mjumbe katika mawazo na matendo. Hivyo mtu mwenye ushawishi mkubwa wa Mercury mara nyingi hupata mafanikio kupitia maarifa, mawasiliano, biashara, uwezo wa kuunganisha watu na taarifa. Sawa. Kwa mtazamo wa numerology, tarehe zinazotoa vibration ya namba 5 ni kama vile tarehe 5, tarehe 14, tarehe 23. Kwa kama umezaliwa tarehe 5, wewe unahusika na siku ya Jumatano. Kama umezaliwa tarehe 14, wewe unahusika na siku ya Jumatano. Kama umezaliwa tarehe 23, pia vile vile wewe unahusika na sayari ya Mercury. Sawa. Sasa hii ni kwa wote ambao wamezaliwa siku ya Jumatano. Sasa kama wewe ni CO, Muda wako sahihi wa kufanya shughuli zako mara nyingi anza kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Kama wewe ni F au R, anza shughuli zako kuzifanya muda wa saa 8 mpaka saa 2 usiku. Ni muda sahihi sana kama utafanya kazi zako hapa. Na watu ambao wana vibration namba kwenye jina lako zima, linatoa vibration ya namba hizo hapo ambazo nimekutajia, ambayo ni namba 5, basi unahusika pia katika siku ya Jumatano. Lakini pia kama una herufi hizo zingine C na O mwanzo wa jina lako, pia unahusika na siku ya Jumatano. Una F na R unahusika pia na siku ya Jumatano. Nyota gani ambayo inatawala siku ya Jumatano au inayoongozwa na sayari ya Mercury? Ni nyota gani ambazo zinaongozwa na siku ya Jumatano au inatawaliwa na sayari ya Mercury? Nyota zinazotawaliwa na Mercury au zinazotawala siku ya Jumatano ni mapacha. Watu wenye herufi zinazoanzia na C au O, hawa wanaongozwa na nyota ya mapacha ambao muda wao ni kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Nyota pia inayotawaliwa na Mercury au siku ya Jumatano ni nyota ya mashuke ambao herufi zao za mwanzo ni F au R, ni R au F. Kwa hiyo siku ya Jumatano inaongozwa na hawa watu ambao hawa wa F na R au nyota ya mashuke muda wao ni saa 8 mpaka saa 2 usiku. Jumatano inaongozwa na mapacha, nyota ya mapacha, Gemini na mashuke. Sawa. Kwa hiyo siku ya Jumatano ni siku bora sana kwenu, enjoy, itumie vizuri kufanya shughuli zenu muweze kufanikiwa. I am Nuru, mimi ni mwanga wa uelewa na kuelewesha mambo siyojua, mambo yanayofichwa, mambo ambayo hawataki we ujue, na kusomea ramani yako ya maisha, mapitio yako na kusomea pia future yako. Namna ya kunipata ni 0715 047 591. Nipigie au ni follow kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia Nuru Spiritual Guidance, sauti ya hekima. Ni follow sasa uweze kuenjoy, subscribe my YouTube channel na uweze kupata siri za mafanikio ya maisha, uweze kujua siri nyingi zinazofichwa katika huu ulimwengu. Ni Nuru, mwanga wa uelewa. I'm out. Sauti ya hekima.